Mbili hapa Kenya ni close to impossible.
Yeah,
But unajua tumekuwa tukiuza tickets.
Timu,
Nadhani this season Shabana wamekuwa wakichukua almost a million kila siku, wamechukua milioni 5.
yeah, nilikuwa nakuja hapo niseme,
Tumeona Shabana akichukua milioni 5. Mi nadhani the problem is mafans wa FC Leopard na feel kuboycott the last derby of the season.
yeah,
Si picha nzuri, si picha nzuri.
Yeah, haikuwa show nzuri kwa sababu pia mashabiki wanahitajika kupeana moral kwa timu yao.
Wanahitajika.
Ukiangalia pia ile ilikuwa game kubwa. Mashemeji Derby ndo nadhani ndo kati ya game kubwa sana hapa nchini Kenya.
Hata actually ndo the biggest derby tuko nayo katika FKFPL, katika ligi yetu ya Kenya.
Yeah.
Na pia vile vile unajua wakati mashabiki anajitokeza pale, pia sponsors wa team, sponsors wa maclub, masponsor wa ligi wanaona kuwa mashabiki wanajitokeza, wanaona pia ukubwa wa ligi pia unapimwanga na vile mashabiki wanajitokeza pia uwanjani. Nadhani Gor Mahia alijaribu juu mimi nilikuwa najua lengo la FC Leopard ilikuwa ni kumpiga Gor Mahia na kuhakikisha kuwa ndoto zake za kubeba kombe kabisa zinakatizwa kabisa pale.
Hata sasa naona wameshakata tamaa Gor Mahia.
Unajua mimi sijui kwa nini na feel nimeangalia game za Polisi mara mbili hapa Mbaraki, naona tu Polisi anaweza nyoroshwa na Shabana.
Uongo, uongo.
Mimi naona Polisi anaweza nyoroshwa na Shabana.
ni kibarua kigumu, ni kibarua kigumu.
Atalazimisha hata atoke hata draw.
Hata draw.
Yeye anahitaji point moja tu.
Wajua
Unajua Polisi alipigwa 7 hivi juzi tu. Alipigwa 7 Polisi.
Utokea it's
Kimatani matani tu.
ni Polisi ama ni Tusker?
football.
Tusker ndo alipigwa.
Tusker ndo alipigwa 7. And then mimi nikiangalia kama game ya Polisi na Bandari, wako vizuri, lakini sijui, lakini draw wanaweza lazimisha wachukue ushindi mapema, lakini wakifanya makosa wakipigwa, nadhani itakuwa imeenda.
Mapema mapema pale. Itakuwa imeenda hiyo.
Itakuwa inaenda.
Wajua pia wale Gor pia mechi yao yenye inakuja watacheza na Ulinzi away, so hiyo pia ni mechi ngumu.
Yeah.
So kama kweli wanataka ni waombe wale Shabana wawapige Police,
Wapige alafu wao wapige Ulinzi.
then wao wapige Ulinzi na wapige Police mechi ya mwisho.
Polisi tena. Haya, sawa.
Bana. Inter Milan anataka kumchukua Rasmus Højlund kutoka Manchester United.
Pamoja na Inter Milan wanamtaka Højlund.
Yeah, wanamtaka Højlund sasa hivi wako serious, wanamtaka huyo Danish striker kwenye kikosi chao ili wazidi sasa, sijui wanaharibu, sijui wanajenga.
Nakwambia Inzaghi itabidi tu ameenda home.
Alafu pia Inzaghi nimeona kuna tetesi kwamba kuna club zile za Saudia, the oil money wale vijana wa Habibi
Tetesi Oil Money
Habibi.
wanamtaka pale Inzaghi, huku pia Inter akiangalia kama wataweza kumchukua Cesc Fabregas ambaye ni kocha wa klabu ya Como na wanataka awe replacement ya Inzaghi endapo wataondoka katika timu ile ya Inter Milan. Kwa hivyo sijui wewe unasemaje kuhusu hilo.
Kwanza vile tulisema, nadhani waplayer wake wengi ni wakongwe pale. Waplayer wengi ni wazee. And then tukiangalia finali ni kama walipeana. No, kuna ile kama wangelose alafu tuone pia wamefight kiasi at least, but it was a very nice run. Tukiangalia mechi zao za ligi wamemaliza namba 2, namba 2 si mbaya, na pia vile vile UEFA pia wamefika finali.
Namba 2.
Pia kufika finali si rahisi vile vile. Nadhani sidhani kama the Danish striker anaweza akacheza kwa mfano tukiangalia timu zenye zinacheza Champions League, tuangalie strikers zenye wako nao. Tukianza tu na Barcelona, Real Madrid, PSG, Manchester City, Arsenal.
Yeah.
Wewe unaona striker wote hapo mwenye
Sidhani kama kuna Rasmus Højlund amekuwa down sana ukikompare. Maanake kati ya mechi 32 za msimu huu ameweza tu kufunga mabao 4 katika safu ile. Kwa hivyo
Na kuna penalty hapo ama hakuna?
hakuna.
Oh.
hakuna penalty. Kwa hivyo sidhani kama Rasmus Højlund atakuja kusaidia sana Inter katika safu yao ya ushambuliaji. Nadhani waende watafute striker pia ambaye ni mzoefu wa haya michezo, pia ataweza kuwasaidia katika safu ile ya ushambuliaji.
Naam.
So mimi kulingana maoni yangu kuhusu Højlund, sidhani ni player mbaya sana. Ni venye pale EPL wajua ligi ni ngumu pale. Na ukiangalia before kuje Manchester United alikuwa ametokea Atalanta ya Italy na alikuwa anafanya vizuri. Na pia ukizingatia Champions League msimu jana wakati Manchester walikuwa Champions League alifunga almost 6 goals. So nadhani umri wajua kwa 22 years, nadhani itakuwa smart signing for Inter ukizingatia timu yao wako na wazee wengi. Yeah.
Barcelona wanamtaka goalkeeper mpya pale, Joan Garcia kutoka Espanyol. Wanataka kuongeza safu yao pale ya defense, safu yao ya ulinzi pale.
Ya ulinzi.
Wanamtaka kipa huyo ambaye pia nadhani ndo goalkeeper bora wa La Liga msimu ambao umekamilika. Kwa hivyo sijui unaonaje katika usajili huu wa Joan Garcia?
Na Barcelona, nani alikuwa anashikia Barcelona?
Szczesny
Szczesny,
Szczesny, alafu na anaitwa nani yule alikuwa na injury?
na Ter Stegen.
Ter Stegen, yeah.
Stegen. Kwa sababu alisema after Stegen amepona, aliona waliweza kusema nani report walikuwa wanasema kuwa Szczesny atakuwa anashika Champions League na Stegen atakuwa anashika ligi yao kule.
Na pia ule nani ule Danish ule huyo kipa wao kwanza.
Szczesny.
Ni kama ameongezea pia mkataba wa mwaka mmoja.
Oh, amemwongezea mkataba.
So ripoti niliona inasema kuwa wanataka kumsaini ule Garcia then wamloan ili akuwe ni for the future that is.
Oh, aha. For the future, yeah.
Lakini kama wata manage kumsign itakuwa as very smart signing.
Very smart, yeah. Kwa sababu Szczesny vile tulikuwa tumesema waliweza kumtoa, alikuwa ameretire na alikuja akaperform, which is very good, but obviously unajua haizi endelea sana.
Yeah. Haiwezi endelea sana. Pia ile ilikuwa bahati. Yaani Szczesny tuseme ni kati ya maplayer ambao ana bahati nzuri sana kwa sababu ulikuwa retirement, ukapigiwa simu unaambiwa njoo katika kikosi tunakuhitaji.
Timu ukakuja ukabeba ligi, ukafika semi-finals Champions League.
Umekuja umebeba ligi, the domestic cups, umefika semi-final Champions League. Yaani tuseme hiyo imekuwa bahati.
Copa del Rey umebeba.
Copa del Rey, all the domestic za La Liga, not La Liga, the Spanish, yeah, wameweza kuzichukua na kuziongeza katika mataji yake. Kwengineko pia tunaona kwamba AC Milan, klabu ya AC Milan inamtaka mkongwe yule wa Real Madrid ambaye pia ni Ballon d'Or winner, amesha win Ballon d'Or pale, Luka Modric. Wanamtaka pale AC Milan wamuongeze katika kikosi chao. Sijui unalichukuliaje hili swala la AC Milan kumtaka Modric pale?
Nadhani ni it's a smart signing kwa sababu tukiangalia unaweza kuwa kuna wachezaji wazuri wadogo, lakini uzoefu pia ni muhimu. Unajua team pia inafaa kando na coach, kunafaa kuwa na wale wachezaji pia wanaweza toa mwongozo katika team ambao pia wanaweza guide the younger players vile vile, kwa sababu tukiangalia Modric ni nadhani ni one of the best midfielders.
Yeah. One of the best. Kushinda Ballon d'Or si mchezo, aswasa ukiwa midfielder.
Kushinda Ballon d'Or, tena amebeba all the biggest title.
Yeah, he has complete football, I think.
Yeah.
Yeah, in Dario Essugo as their new midfielder from Sporting. Eh? So ni huyu ni midfield. Sasa sijui tunataka midfield wa nini tena na sijui role yake itakuwa gani, but I hope for the best. Nataka aje ashine kwa sababu it's my club. Yeah, so sijui niseme kudos, sijui.
Amo useme nini?
Yeah, but time will tell.
Haya.
Ule
Tukimalizia, Naona masaa yameenda, tumebaki na dakika moja tu.
oh, sasa.